Itukuzwe damu ya Kristo! Mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Mwangaza FM, karibuni tusikilize na kutafakari kwa pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 4. Ujumbe unaosema neema ya Mungu na upendo wake vitutie moto na kuamsha upendo kamili kwake, na tumpende bila kipimo, bila kujibakiza, tumpende bila kukata tamaa, kwani yeye ni asili ya upendo. Wapendwa taifa la Mungu, ujumbe huu unatualika kutafakari na kuingia katika upendo wa kina kwa Mungu unaochochewa na neema yake mwenyewe. Kupitia ujumbe huu na maneno yanayounda ujumbe huu, tunaweza kuangazia katika mambo makuu matano. Jambo la kwanza ni pale Mtakatifu Gaspari anapotuambia kwamba neema ya Mungu na upendo wake vitutie moto. Hapa tunaona kwamba mwanzo wa kumpenda Mungu hautokani na nguvu zetu, bali unatoka kwake yeye mwenyewe. Ni neema yake inayowasha ndani yetu hamu ya kumpenda zaidi. Kama moto, upendo huo unatakiwa kuwaka na kuonekana katika maisha yetu ya kila siku. Jambo la pili, ujumbe unasema tuamshwe kumpenda Mungu kwa upendo kamili. Hii ina maana ya kwamba kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha, katika mawazo, maamuzi na matendo yetu. Sio upendo tu wa juu juu, bali wa dhati na wa kujitoa. Jambo la tatu, tunahimizwa kumpenda bila kipimo na bila kujibakiza. Mara nyingi tunampenda Mungu kwa masharti. Tunapopata tunachotaka au mambo yanapokuwa mazuri. Lakini hapa leo hii Mtakatifu Gaspari anatuhimiza na tunaitwa kumpenda kikamilifu hata katika changamoto, mateso au kimya katika maisha yetu. Jambo la nne, anasema tumpende bila kukata tamaa. Ni wazi kwamba kuna nyakati tunaweza kuhisi mbali na Mungu au kujihisi dhaifu kiroho, lakini upendo wa kweli haukatishwi na hali hizo, bali unaendelea kuwa mwaminifu. Jambo la mwisho na la tano, Mtakatifu Gaspari anatukumbusha sababu kuu: Mungu ni asili ya upendo. Kumpenda Mungu si wajibu tu, bali ni kurudi kwake yeye aliye chanzo chetu. Kadiri tunavyokaribia ndivyo tunavyojifunza kumpenda yeye aliye chanzo chetu na asili yetu, hata pia kwa jirani zetu. Kumbe katika ujumbe huu tumejifunza kuwa mruhusu neema ya Mungu iwe ndani yetu, kumpenda Mungu kwa moyo wote bila mipaka, kudumu katika upendo hata wakati wa majaribu, na mwisho kutambua kwamba Mungu ndiye chanzo cha upendo wa kweli. Hivyo ndugu wapendwa, ujumbe huu ni mwaliko wa kuishi maisha yaliyojaa moto wa upendo wa Mungu, upendo usiozimika, usio na masharti, na mwisho upendo unaodumu. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Alex Rumala wa shirika la Wamishonari wa Damu Azizi ya Yesu. Itukuzwe damu ya Kristo!